Niliamua kwenda kwenye chumba chake ili kuangalia ni mtu gani anayewasiliana na mwanangu. Kwa kifupi, bila maelezo marefu, ni kwamba Doto alikuwa peke yake ndani ya chumba chake na alikuwa akichungulia chini ya uvungu wa kitanda. Nilipomuuliza kuwa alikuwa anaongea na nani, alinijibu bila kusita, Kulwa. Nilijikuta nimepata uchungu usio na kifani na nilitamani hadi kulia. Nilihuzunika sana, kwani nakumbuka kipindi wako pamoja, Doto na Kulwa walikuwa wanacheza mchezo wao wa kufichama na kutafutana chumbani kwao. Sasa naamini kwamba Doto atakuwa amemkumbuka sana pacha yake, kwani siku zote walikuwa wakitumia muda wao pamoja, walivaa nguo zinazofanana na hata kulala walilala kitanda kimoja. Sikujua ni nini nifanye ili niweze kumsaidia Doto kwa wakati huo, kwa sababu alikuwa na umri wa miaka 3 tu. Nilijitahidi kufanya mambo mema ambayo yanaleta faraja kwenye familia yangu, japo Doto naye hakukaa mstari wa nyuma, pia alikuwa ananiuliza sana kuhusiana na Kulwa. Kwa bahati mbaya, hatukuweza kumtia Kulwa machoni mwetu tangu alipopotea mkoani Njombe mwaka 2018, kipindi kile watu wanaua watoto. Kitabu hiki kimetumia mifano asilia kutoka kwa watu mbalimbali ambao walikubali kushare nami stori zao. Ukinunua kitabu hiki hautakutana na stori yoyote ya kutungwa, ila utakutana na njia 18 ambazo zitaweza kukusaidia kuyafikia maono yako. Unachotakiwa kufanya ni tuma barua pepe kwa riswema@gmail.com, kichwa cha habari andika neno kitabu. Itakapofika tarehe 1 utatumiwa kiungo kwa lugha nyepesi, link ambayo itakuunganisha moja kwa moja na msambazaji wetu. Asante.